Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Naam, karibu sana kupitia Alama Online TV na huu ni wasaa mzuri kabisa wa kuweza kupata dondoo za habari ya michezo. Na leo katika habari za michezo kuna taarifa ambayo imeweza kutoa taharuki kubwa sana katika ulimwengu wa soka duniani, lakini pia na Tanzania kwa ujumla, hasa hasa katika klabu ya Simba Sports Club ambayo ilikuwa ina moja kati ya viongozi ameweza kujiuzulu ambaye anafahamika kama Senzo Mbatha Mazigiza, raia wa Afrika Kusini, ameweza kutangaza kujiuzulu nafasi yake ya kuwa kiongozi katika klabu ya Simba Sports Club. Na leo ameweza kutangaza kupitia akaunti yake ya Twitter na kuweza kusema kwamba anajiuzulu kuwa moja kati ya viongozi wa klabu ya Simba, na sababu haijawekwa wazi kwa nini ameamua kujiuzulu kupitia klabu hiyo hapo ya Simba, na watu wengi sana wameweza kupata taharuki kubwa kuhusiana na kile kitu ambacho ameweza kukifanya. Sasa masaa kadhaa tu aliweza kupita, tumeweza kuona moja kati ya viongozi ama mdhamini wa klabu ya Simba anayefahamika kama Mo Dewji, naye ameweza kuongea la kwake la moyoni na kuweza kuwataka wana Simba waweze kukaa kuwa kimya na watulivu, kwa sababu ameweza kupata pressure sana kwa kile ambacho kimeweza kutokea, kwa sababu bwana Senzo alikuwa ni moja kati ya mafundi wa mpira na alikuwa anaelekeza mengi sana katika klabu na kuweza kusaidia klabu ya Simba kuweza kufanikiwa, kuweza kupata ushindi na mengine mengi sana katika ndani ya klabu ya Simba. Sasa unaambia kwamba Mo Dewji ameweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram maneno ambayo ameweza kuwatia moyo wana Simba na mashabiki wa Simba na kusema kwamba tumetoka mbali na bado safari inaendelea. Tumeweza kupitia mengi sana wana Simba wenzangu, na waomba wana Simba wote mtulie, na Simba ni kubwa kuliko mtu mmoja. Sisi viongozi tunawatakia usiku na tunawatumikia usiku na mchana bila kujali maslahi ya mtu binafsi, bali Simba kazi inaendelea, tuko imara. Akamalizia kwa hashtag nguvu moja. Sasa hii imeweza kuja kwa kuposti hivi, bwana Mo Dewji ameweza kuposti hivi kuweza kuwatuliza, lakini pia muda mchache uliopita tumeweza kumuona bwana Senzo Mazigiza kuweza kutia saini ama kudondosha wino katika klabu ya Yanga na ameweza kusainiwa kule, lakini bado hajatangazwa kama atakuwa katika kitengo gani na atakuwa anafanya nini katika klabu ya Yanga. So imeweza kuweka utaharuki mkubwa sana kwa wanasimba, kwa sababu wanasimba wengi sana wameweza kuumia kwa kile kitu ambacho kimeweza kutokea, na klabu ya Yanga wameweza kufurahia kwa sababu wao wameweza kuona kwamba anawafaa huyu raia wa Afrika Kusini, anawafaa na atawasaidia katika mambo mengine mengi sana. Kwa hiyo ameweza kuona wamsaini na ameshadondosha wino tayari, amekuwa ni moja kati ya wana klabu ya Yanga. Sasa klabu ya Simba imeweza kutoa barua ambayo inahusiana na kitu hichi cha bwana Mazigiza kuweza kuondoka katika klabu yao ya Simba. Sasa wameweza kutoa taarifa kwa umma, lakini pia wameweza kuandika ujumbe ambao utahusu wanachama wa klabu ya Simba wote, na inasomeka kama ifuatavyo. Taarifa kwa umma. Klabu ya Simba imepokea kwa mshtuko uamuzi wa kujiuzulu kwa bwana Senzo Mbatha Mazigiza. Kwa niaba ya klabu tutaandika kuwajulisha umma na klabu haitahusika na jambo lolote linalohusiana na Simba ambalo bwana Senzo atalifanya kuanzia sasa. Bodi ya klabu ya Simba inamtaka ajieleze kuhusu mambo ambayo hajakamilika na kufanya makabidhiano kwa weledi haraka iwezekanavyo. Kwa niaba ya bodi ya mkurugenzi wa klabu ya Simba tunashukuru wote utulivu, huku tukisubiri kutangaza kaimu ofisi mtendaji wa klabu ya Simba na mkuu katika siku kadhaa zijazo. Hiyo ilikuwa ni taarifa kwa umma ambayo klabu ya Simba imeweza kuiposti, lakini pia kuitoa kwa wananchi waweze kuipata na kuweza kujua ni kitu gani ambacho kinaweza kuendelea. Na bwana Senzo Mazigiza ameweza kuwafanya watu wengi sana kuwa na moyo wa kuumia, kwa sababu wengi wanajua kwamba bwana Senzo alikuwa ni moja kati ya watu ambao walimsaidia sana timu ya Simba, lakini pia ameweza kufanikisha mambo mengi sana, kwa sababu tunavyoambiwa bwana Mazigiza alikuwa ni moja kati ya watu ambao ni mafundi wa kufundisha mpira, lakini pia alikuwa na uweledi mkubwa sana katika mambo ya mpira na ameweza kufanikisha mambo makubwa sana kwenye klabu ya Simba. Hii taarifa imeweza kuhuzunisha wengi sana kama nilivyokuambia hapo awali, lakini pia kuna watu bado wana shauku ya kujua kwamba sababu ipi ambayo imemfanya bwana Senzo kuweza kuondoka katika klabu ya Simba na kuweza kujiunga katika klabu ya Yanga, ambapo hatujajua saizi katika dirisha la usajili kitu gani ambacho yeye bwana Senzo ameweza kukiona na kwa nini ameamua kuondoka katika klabu ya Simba. Kama kuna provide ambazo alikuwa anazihitaji na hajaweza kuzipata, basi angeongea na uongozi aweze kufanikishiwa na azidi kubaki katika klabu ya Simba. Sasa na hivyo tumeshapata taarifa kwamba Simba haitajihusisha na jambo lolote lile ambalo litakuwa linamhusu bwana Ginza, na klabu ya Yanga ndio itahusika kama alivyodondosha wino kule na alivyoenda kusaini, na kuna vitu vingi sana vya kujiuliza. Wewe una mawazo gani? Dondosha comment yako hapo chini kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Alama Online TV, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao ya kijamii kule Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambako tunatumia kama Alama Online TV. Na endelea kupata habari nyingi kutokea Alama Online TV. Cha msingi ni kusubscribe na turn on notification kupitia Alama Online TV. Tukutane tena wakati mwingine.